Bado mheshimiwa.
Sikiliza, mimi naona hujawa serious.
Ndio.
Kwa sababu juzi wewe ulituahidi kwamba utaongeza timu kazi hapa, au si ndio ulivyoahidi?
Ndio. Ndio.
Lakini tena tumekuja kuna bero mbili, kuna pauro mbili. Unafikiria tutafika kweli?
Ah, mheshimiwa.
Tutafika kweli?
Tafika
Tutafika kweli?
mtaisha mheshimiwa.
Hatuwezi kufika hivi. Lazima yale ya maongezi ambayo, kwa sababu kama unawadanganya viongozi. Juzi kaja mkuu wa mkoa hapa, kama umemdanganya tu.
Sawa mheshimiwa.
Ni vipi?
Shida ni vipi? Ndani sasa mheshimiwa. Nime tangi yangu jana ikaungua. Kwa hiyo imebidi ule muda ambao nyie nimewahidi kwa siku 3 hapa.
Ndio nakwambia tatizo, ingalikuwa tukija hapa tunakuta watu, pawe na watu. Yani watu hawa ni kama mradi ambao unajenga ujenzi wa nyumbani kwako tu.
Hapo.
Kweli kweli, yani hata tusidanganyane, tusidanganyane. Hii kama nyumbani kwake tu, hapana, usifanye hivi. Sisi tuna malengo na hichi kiwanja, tuna malengo makubwa.
Sawa.
Ukifanya hivi utaturejesha nyuma kwa kweli.
Sawa.
Utaturejesha sisi, tutaonekana kama hatusimamii, wakati kila siku tunakuja. Badilika leo, leo tutilie watu. Leo tukija tujazie watu hapa tuone hasa. Wewe umesema huna mchanga, leo Jumapili au Jumamosi, mchanga umefanywa maarifa, umekuja.
Sawa.
Tatizo nini sasa?
Nimepata kokoto, nimepata hapa. Kuna timu mbili mheshimiwa. Kuna timu ambayo hii
Lakini timu wewe unaona hii, hebu tizama wewe kwa haraka haraka hivi, kama ni wewe ndo tuseme ndo unatakiwa usimamie hii. Katika hali hii itakuridhisha kweli wewe? Utaridhika nayo? Usifanye hivi, jitahidi leo, badilika.
Sawa.
Nikuombe sana ndugu yangu, leo badilika, tafuta watu. Kama huna watu tuambie. Si ulishaambiwa?
Sawa.
Kama huna watu utuambie, tukuletee watu, lakini utatuondoa katika malengo yetu.
Sawa.
Tuna imani kubwa na wewe.